Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart.
Yes, my great fans, good morning, good afternoon, good evening. I'm hoping you guys, you are doing quite well. Na acha niseme mwili yangu haiko sawa, lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu naendelea kurecover mentally and emotionally. Najipata kuna vile nawaza sana, lakini najua with the time things will be good. With the time things will be good na mambo itakuwa sawa. For now just I want to make a brief update, niwaambia kwamba God is good, kwa sababu tuliona the holy water iliweza kuniokoa. Niliwatch hizo video nikapata niko na stress zimeni affect mind mpaka saa hii, lakini nang'ang'ana tu. Na wakati nilikuwa naangalia hizo video niliona all the fans were against me, lakini niliwaambia guys, hawezi barikiwa kwa kila kitu. Maybe naweza barikiwa kwa mambo ingine, lakini kwa mambo ingine naweza kosa kubarikiwa. That's the reason why Mungu alinipea Kasogole pale wakati tulikuwa tunapigana hiyo vita, na akaomba sana, but unfortunately hakuna kitu iliweza kutendeka. Unfortunately hakuna, hatukumuweza, na hivyo ndo kulienda. Tulistukia tukapata ya kwamba Kasogole ndio huyo akaenda, na mpaka sasa hivi tunaongea na nyinyi, siwezi nikasema ako wapi, lakini tuna hope maybe Mungu ataleta njia. Tumeona Mungu akifanya miujiza, na mimi najua things will be good na kila kitu itakuwa sawa. Na sijui kama director Elvis utanipea match, si uko sawa man, lakini lazima ning'ang'ane. So guys, mimi wakati niliona hiyo mambo imefanyika, kuna kitu moja imekuja kwa akili yangu nikajiuliza, ai, ama napitia haya yote juu ya kuignore, ama napitia haya mambo yote kwa sababu I am ignoring God sound, ama napitia hii mambo yote kwa sababu ya mambo ambayo haieleweki. Hapo na hapo ndo naweza nikasema ya kwamba nilijiita mkutano. Nimeshida nimerelax hapa. Hata in fact tangu niokolewe, my wife ndiye ako kitchen zaidi, unaona anatafuta kitu inaweza kula na yeah, so guys, najua mtanielewa. Naelewa mtu mwenye mentally hayuko sawa, hata kama ni wewe najua haukuangi sawa, unaendanga tu kung'ang'ana. So my fans, mimi nikajiita mkutano nikiwa hapa, nikiwa nimelala hapa hivi, nikajiuliza a lot of things. So nilikuwa najiuliza, kwa nini haya mambo napitia? Kwa nini haya mambo napitia? Kwa nini Mungu napitia haya? And then a sound from nowhere ikaweza kukuja na ikaniambia kwamba do as I told you, do as I told you. Na mimi my fans naweza nikasema ya kwamba hiyo haiko sawa,
Hii haiko sawa hii. Nachukua ingine pale. Waweke pale.
hiyo ni yenye imetolewa sawa.
Eh.
Okay, so guys, wakati nilikuwa naongea naweza nikasema kuna hiyo sauti, na hiyo sauti venye ilikuwa inabonga ilikuwa inasema do as I told you, na mimi nikaanza kujiuliza ni nini hii niliambiwa sikufanya, na hapo na hapo ndo nimeweza kupata a certain man.
Nikampigia simu ndio aweze kukuja kunisaidia kufanya ile kitu nimesikia, do as I told you. Nikakumbuka kuna Mungu kitu alinena akasema ya kwamba Bravo ni mtoe ndani, Bravo ning'ang'ane nimalize mission yake ya kumwokoa kutoka gerezani. Nimekuja live guys, tumekuja mara kadhaa but hatuja manage ku attain the total sum ya ile pesa inahitajika. Tulimanage kupata 185,000 out of 450,000. So tumekuja live kadhaa, mavijana wangu wamejituma wakakuja, tukakosa, tukasema kwa sababu imekosekana na mafans wamejaribu pahali wataweza, we can't stay here and start tuanze tena kushidaga tu live live live, nipe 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 nipe. Mimi ni mtu napenda kitu inaisha, unaona? So mimi kitu yenye imekuja kwa mind ni a certain thing yenye imenihapenia kwa sababu ya hii maneno. Imeniambia utajiri ni ya bure. Unaweza kuwa na kila kitu kwa hii dunia, but yote ni vanity, yote ni vanity. Na mimi nataka kwanza, kabla niendelee, nitakuwa namuomba msamaha sana Mr. Nicholas kwa sababu ulikuwa umekataa hili wakati nilikupigia simu, but naomba tu nikubalishe tu nifanye, kwa sababu sina lingine la kufanya, na lile niko nayo ni kuchukua loan. Nachukua loan on logbook ya kwa sababu logbook ilitoka ya ile gari yenye Nicholas alini surprise nayo, na nitachukua loan ya 300,000 ndio niweze kutoa Bravo, kwa sababu 185 plus 3000 najua 300,000 najua itakuwa almost hapo, sababu pia Bravo akikuja lazima tujue pia atalala wapi, na hapo na hapo ndo nimeweza kupata a certain acha niseme ni my fan, kwa sababu amekuwa akinipigia simu akaniambia, "Senior, ile siku yenye utahitaji loan, ile siku utahitaji usaidizi, mimi napeananga loan." Na mimi wakati nimempigia simu naweza nikasema ya kwamba ameweza kufika on time, na mimi na appreciate sana kwa sababu kupata mtu ambaye anakubali kukuja kukupatia loan, hiyo nayo sio rahisi. So guys, naomba tu mniruhusu nichukue hii loan. Najua wengi watasema no, wengine watakasirika, wengine watasema ni kiburi, wengine pia watanitusi, watasema inafaa hivyo ndio uache kuringa na hiyo gari, si ndio? Si watu huongea na hauwezi ukakata midomo ya watu. So guys, I think nitapeana, atatuambia zile mikakati za kufuata na ndio tuone vile mambo itakuwa. Tukiona tutaweza, najua kila kitu itakuwa sawa. Hata saa hii sijamuongelesha, nimefika tu kama nimeanza kabla, because mimi napendanga, mimi najua hapa kuna watu pia wanapeananga loan, pia mnasikiza interest, pia mnaniambia kama iko sawa, tunaona kama tutachukua, kwa sababu ile gari kusema ni kuuza, pia naweza uza kama tunaweza pata mnunuzi. In fact naweza iuza, Na nijenge children's home in case kuna mtu ako hapo na anaweza taka hata kuinunua kuliko kuchukua loan. Ah, karibu sana. So I think guys, nitamkaribisha na ndio tuweze kumsikiza, na tukimsikiza guys, Champe, mimi sitaki venye una shida hapo ukigogagoga mlango ukitoka ukiingia.
Yes. Pole sana.
You are busy here, man.
Yeah, okay sir.
Nafanya tukae watu wenye hawajielewi. Ai. Hey. So guys, I think ni time poa ya kukaribisha our guest of today. Hi.
Hi, fine.
How are you doing?
I'm doing well.
Thank you so much. Can I put you on this mic?
Yeah.
Okay. Yes, my fan.
Yeah.
Umenipigia simu sana.
Nimekutafuta sana.
Eh.
Karibu wiki 3 sijakuona, sijui uko wapi.
Eh. Yes.
Na mimi najulikana Kenya mzima.
Eh.
Ya kila mahali, hata matajiri wananijua.
Aya, hata matajiri wote.
Hata Ruto juzi amekuja kwangu, anataka 40 billion pesa ya school fees.
Eh. We Ruto.
Ruto rais amenikujia 40 billion, na wakati nimempatia nikamwambia lete faili yako nione, akanipea faili na hapa ndio alisign kama rais wa Kenya.
Eh. Eh. Aha. Eh.
Unaweza ona hiyo 40 billion, huyo ni Ruto amesign hapa.
So huyu ni Ruto amesaini hapo. Ukampea loan.
Nikampea loan 40 billion.
We.
Ndio watoto waende shule.
Wow, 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 wow.
Yeah. Na kando na hayo alisikia tu kuna bazuu mahali, mtu ambaye anaelewa shida ya watu na shida ya wanyonge na shida ya matajiri.
Aha.
Juzi nikiangalia kama hapa nyuma nimekuwa na viongozi wa opposition. Hawa viongozi kina Gachagua Munyoro wamekuja kwangu na kina Kalonzo, wanataka pesa za campaign, wanataka 600 million.
Ati wa Munyoro.
Wa Munyoro bwana mmoja tu huyu, unaona huyu amekuja kwangu anataka 600 million pesa ya kampeni ya Embu.
Huyu wa Munyoro moja huyu.
Nikamwambia mnanikuja na nini?
Wa Munyoro ni Gachagua.
Wa Munyoro ni Gachagua.
Akakuja pale, akachukua.
Akakuja pale na logbook ya magari 4 ya V8. Ananiambia yeye anataka pesa ya campaign ya Embu.
Yes.
Nikamwambia mimi niko tayari. Mimi ni pesa, mimi ni bilionea.
Wewe ni bilionea.
Mimi ni bilionea. Na shida yote ukiwa nayo, nitafute. Lakini
Wow, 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 wow. I love this man.
yeah, wakati amekuja, nikamwambia nani witness? Akaniambia Kalonzo ako hapa. Akaniambia Eugene ako hapa.
Aha.
Sasa mimi siwezi toa pesa, lazima nione hizo magari. Hizo logbook mmeleta hapa ninaona ni 4. Na lazima nione nini?
Uone sasa.
Nione sasa magari ndio niweze kutoa hii pesa. Yeah.
Yes.
Na hii pesa si ya kuchezea. Mtu kukupea loan ya 600 million si mtu kuchezea. Lazima ukuwe careful na
600 million.
Million.
Na ukampatia.
Na nikapeana.
Na unachukuanga gari ama inakuanga tu ni kupeana?
Hapana, nachukua logbook zote za magari naweka. Wakilipa ndio napeana. Na chini ya hiyo Ruto juzi ameninyang'anya.
Kampuni inaitwaje?
Kampuni. Ya, kampuni yangu inahitaji kuinua wale ambao watu wajiwezi.
Jina yake inaitwaje?
Jina yangu, jina ya kampuni inaitwa tutoe wale ambao wajiwezi chini, Wakuje juu.
Wakoje juu. Wow.
Yeah.
Yaani ni bottom up.
Bottom up. Hiyo ndio kampuni yangu.
Okay.
Hii ndio insurance ambayo natumia sasa kwa kupeana loan.
Na uko niko na experience ya muda gani tangu uanze hii kazi?
Niko na experience ya 27 years.
We!
Yeah.
Ulianza kupeana kitabu.
Nianza kupeana kitambo.
Na hujaisota?
Sijai kuona nikisota. Wakati napeana na zingine zinakuja tu. Sasa siwezi pungukiwa na pesa. Mimi ukiniangalia hivi, mimi ni bazuu bwana. Mimi niko na pesa.
Pesa uko nazo?
Pesa niko nayo. Nikitaka kwenda London saa hii naenda.
London.
London. Niende nitembee tu na nirudi. Pesa iko.
Yaani London unaenda kama ni kwenu nyumbani.
Kama nyumbani. Na nitumia kama
So ukiamua kesho asubuhi unaenda kukunywa kahawa London, uko huko.
naenda. Niko London.
Wah! Siri ni gani mzee?
Unaona sasa? Mimi Mzee niko na pesa.
Mzee mzima.
Pesa iko.
Siri ni gani?
Siri ni kutafuta Mungu na pesa. Hiyo ni mambo ngapi?
Mambo mawili.
Mambo mawili. Tafuta Mungu na pesa.
Mungu na pesa.
Utaishi maisha mzuri sana. Na utaona ukiteseka.
Yes.
Yeah. Unaona hata hawa, unaona watoto hawajiwezi. Juzi nimekuwa Mombasa. Nimepeana fandi ya milioni 2. Watoto wako nyumba wasomi. Na hiyo na sio kukopesha.
Ukawapea.
Niwapea tu free.
2M.
2M million. Nikasema watoto waende wasome.
You are blessed.
Gavana akaja kunitafuta. Anasema wewe ni mtu gani? Nikamwambia mimi ni mtu ako na pesa na ni mtu ako na Mungu. Vitu mbili, Vitu ni mbili.
Vitu ni mbili.
Gavana akarudi chini.
Gavana mgani huyo?
Huyu wa Mombasa.
Okay.
Akaniambia sasa umekuja umetumwa na nani? Nikamwambia sijatumwa na mtu. Mimi nimetumwa na vile najulikana Kenya mzima. Nimeona tu kwa Citizen shida iko mahali. Na nikasema wache nifike Mombasa. Na wakati nimekuja Mombasa nimekuja na kama na pocket money. Transport imekuwa kama pocket money. Na nimefika hapa, nimeona watoto wamekaa bila kusoma.
Yes.
Na mimi nimeamua kutoa 2 million. Akaniuliza huyo governor. Eh? Akaniuliza huyo governor, akaniuliza, sasa ukitoa milioni 2 rais atakusikia aje? Nikamwambia hata juzi rais amekuja 40 billion kwangu, pesa ya masomo ya watoto. Amesema serikali haina pesa. Nikamwambia kama serikali ina pesa, umekuja na njia gani? Akaniambia yeye amekuja na logbook ya serikali. Nikamwambia sasa hiyo logbook niletee hapa. Akaweza kunipea logbook yake. Hata unaweza ona mahali alisign juzi.
Sasa huyu ni Ruto.
Huyo ni Ruto. Na walikuja na Mudavadi na Kindiki. Hizo sign ni tatu.
We.
Umeona?
Eh.
Kwa hivyo ukitaka usaidizi, namba yangu iko offered. Piga tu 07 08.
Na sasa okay, nimesikia ni kweli mnapeana loan. Uko peke yako ama mko wengi?
Mimi pesa niko peke yangu.
Oh, unapeananga peke yako?
Peke yangu. Sina mtu mwingine nyuma.
Nimeona unaendanga kwa kila mtu.
Naenda kwa kila mtu.
So, hata nipate fan mwenye anataka loan.
ambaye Unaweza niletea? Yeah.
Okay.
Hata kama anataka 50 billion unaweza leta.
50 billion.
Yeah, naweza leta.
We.
Mimi nitampatia.
50 billion.
50 billion. So long as kuja tu na kitu ya kushika.
Sasa mimi wacha we leo tumeomoka ndugu yangu. Na hauwezi nipea hata kama ni 500 mkubwa.
Yenye unataka mimi nitakupatia. So long as uko na shida na ukitaka 1 M nitakupatia.
Na unaweza nipea?
Naweza kupea.
Si unipee tu.
Naweza toa hata faili hapa. Nikwambie wewe kwanza unachukua na njia gani?
Nilikuwa naomba tu unipee ile kunipea kama venye ulipea hao watoto wa Mungu.
Sasa mimi kile nitafanya hapa, wewe sign hapa tu. Nitakupea 1M free.
1M.
1M. Wewe sign hapa, mimi nitaweza kukupatia 1M free. Yeah.
Hey, leta kalamu. Uko na kalamu? Ni sign.
Unaweza kuwa na kalamu sign.
Hauna kalamu?
Aya. Wewe kalamu bwana, una kalamu hapa?
Eh?
Unaweza kuwa na kalamu bwana.
Leta kalamu tusaini bwana tupate pesa.
Huyu aweza kusaini pesa. Kwanza nimesikia kuna shida mingi sana hapa.
Ya, shida zenye niko nazo huku haziwezi isha leo. Hii tunapewa leo. Hii. Leta kalamu, leta kalamu wewe, leta kalamu wewe.
Leta kalamu bwana. Saini kalamu hapa, sign. Aweza kupea 1 million.
Okay.
Yeah. Hiyo ni free. Hiyo harudishi.
Hii sasa umenipea free.
Hiyo nimekupea free.
Okay.
Kulingana vile umesikia kwa mwito yako. Unaweza soma, unaweza saini tu hapa.
Si unaona hii inasema ni mambo na loan.
Inasema na mambo na wewe unapata tu. Hiyo so long as mimi nitalipa hiyo kama biafo yako.
Ndio nauliza. Naona inasema if you fail to pay after taking a loan, you are going to be suspended forever and maybe we can even eliminate your life. Okay, na mbona ni saini hapa na naona inasema
Hapana, wewe unaweza saini hapa, mimi nitasimamia kwa niaba yangu.
Okay.
Sasa hii sitakuitisha hiyo vitu ya una nini ama hujafanya hivi, hujatoa kitu fulani. Mimi sitashughulika na hiyo. Yeah. Hiyo nitakuwa ni sasa nimechukua kwa niaba yako. Mimi nimekupea free vile nilipea watoto wa Mombasa milioni 2. Yeah. Hiyo nasi ya kuitisha. Niliwapea kama baraka ya Mungu.
Okay, sitaki hii ya free kwa sababu naweza taka ya loan. Hii ya free hapana.
Sasa ya loan unataka pesa ngapi ya loan?
Nilikuwa nahitaji 300, 300,000.
300,000? Ni nini inamaanisha utaleta? Ukitabu saini hapa ni nini unanipea?
Okay, niko na gari, niko na gari.
Hiyo pesa ndio sign. Uko na gari? Na siwezi kupatia pesa kama sijaona gari na sijaona logbook yake.
Lakini si ulikuwa unataka kunipea 1 million, sasa ndio na
Sasa unajua umesema hutaki ya nikupatie kama yangu ya kusaidia. Unataka ya loan vile utanirudishia.
Nataka ya loan.
Sasa kabla hujanipea hiyo sijakupea hiyo pesa.
Sababu kulingana na hii statement inaandika hapa, hiyo nayo ina contradict na mimi.
Eh. Yeah.
So I think the best thing ni kupeka logbook uone gari, kama inawezekana unipee hiyo loan ya 300, then ni sign pahali penye naona kuna clear the clear information ya kwamba hii hapana, hiyo ya kupewa hapana. Hiyo mpaka unasema kichwa hii.
Sasa unasema kichwa. Sasa iko hivi. Wewe umeitisha loan ya 300,000. Na kabla nikupatie loan ya 300,000, kwanza nende nione gari na alafu nikupee nione nichukue logbook, alafu ni sign pesa nitakupatia. Pesa haina shida.
Utanipea sahi sahi?
Sahi sahi pesa haina shida.
Okay.
Hata tutaenda kwa banka. Pesa ni hapa hapa.
Utanitumia?
Na kutoka tu kwa M-Pesa nikukutumia.
Okay.
Yeah.
Nimeshika sasa.
Ya, umeshika?
Eh.
Sasa unaweza enda kuona gari.
Tunaweza enda tuone.
Kwa hivyo twende nione gari.
Sawa.
Yeah.
Si anaweza enda aone gari. So director, I think tutatoka, tutaenda na hizi ama utaacha?
Hizi natembea nazo.
Eh, tuende tuone gari.
Yeah.
Nahitaji loan, nahitaji loan man.
Yeah. Twende nione gari.
Director, kuja tuende tukaone gari. Kuja tuende tuone gari. We, Jesus.
Ha, tunaweza twenda?
Eh, tuko na a lot of problems eh.
Yeah.
Zinatusumbua hapa. We.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart.